Kampuni ya huduma za meli Tanzania MSCL kwa mwaka wa fedha 2022/2023 imetengewa jumla ya shilingi bilioni 111.8 kwa ajili ya kutekeleza miradi 12, ambapo kati ya hiyo miradi minne ni mipya na miradi mitano ni ya ukarabati, huku miradi mitatu ikiwa inaendelea. Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Eric Hamisi amesema
Imeona serikali ya awamu ya sita imeona ni vema kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana katika ziwa Tanganyika, bilioni 53.9, ambazo miradi hiyo ya huko, labda nitaje kwa haraka haraka, tutajenga chelezo kama tuliojenga ziwa Victoria. Ile chelezo ya ziwa Victoria ni chelezo kubwa, ina uwezo wa kubeba meli yoyote yenye uzito wa tani zisizozidi 4,000.
Pia mkurugenzi huyo amebainisha kuwa kwa mwaka 2019 serikali itoa jumla ya shilingi bilioni 152 kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya Hapa Kazi Tu, na itaanza kutoa huduma kuanzia mwezi Juni na Julai 2023, ambayo itahudumu katika nchi za Uganda katika eneo la Jinja, nchini Kenya eneo la Kisumu, pamoja na nchini Tanzania Bukoba, na itaweza kubeba abiria 2,000.
Zikikamilika mwezi wa sita ama wa saba, hii meli itaanza tena kutoa huduma. Hii meli ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zinaelea katika maziwa makuu. Ni meli ambayo itatupa heshima kubwa, ambayo italeta mapinduzi makubwa sana katika usafiri na usafirishaji kwa njia ya maji katika ziwa Victoria. Itakwenda Uganda, Port Bell, itakwenda Jinja Uganda, itakwenda Kisumu, itakwenda Bukoba, itaenda Kemondo na popote ambapo tutaona kuna biashara. Itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo. Ile meli ni kubwa, ina urefu wa mita 92.6.
Na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alikuwa na haya ya kusema.
Hizi zinavyofanyika za miradi mikubwa hii ambayo inaendelea ya ujenzi wa meli zinakwenda sambamba na uboreshaji wa bandari zetu zote kwenye maziwa makuu. Kuna kazi kubwa inaendelea, tumeambiwa kuhusu chelezo Mwanza, chelezo Kigoma kubwa kabisa inakwenda kufanyika pale ya tani 5,000, lakini tuna ujenzi umekamilika kwenye bandari yetu ya Karema 100%. Bandari ile ni ya kimkakati kabisa. Pale ndio tunataka mizigo yetu aliyokuwa anaisema mkurugenzi hapa ya kwenda Kongo ipite pale.
Kampuni ya huduma za meli Tanzania inamilikiwa na serikali kwa asilimia 100 na makao makuu yapo Mwanza, ikimiliki meli 17 na boti moja ya utalii. Faustin Gim Garafoni, Dodoma.